Sasa mkoani Kigoma ambako baadhi ya viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini ya Kiislamu wamewaomba waumini wa dini hiyo na jamii kwa ujumla kusherehekea sikukuu ya Eid al-Haji kwa kumtii Mwenyezi Mungu na kuendelea kufanya kazi kwa bidii, juhudi na kuendelea kuiombea nchi kwa amani na utulivu.
Aidha, wamesema wanaunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano za kuwaondoa watumishi wanaojihusisha na vitendo vya rushwa, ufisadi, wizi, uonevu na matumizi mabaya ya rasilimali za taifa. Doto Elias ana taarifa kamili.
Hapa mjini Kigoma kimkoa, sikukuu ya Eid al-Haji imefanyika katika viwanja vya shule ya msingi Ujiji, ambapo kadhi wa mkoa wa Kigoma Sheikh Idrisa Kitumba ndiye aliyeongoza sala hiyo. Kupitia hotuba, mawaidha pamoja na salamu za Eid al-Haji, viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini ya Kiislamu wakawahimiza waumini kumtii Mwenyezi Mungu.
Ni siku nzito aliyozungumza uzito Mtume wetu Muhammad, anasema yeyote Muislamu atakayefanya maasi siku ya leo, basi sawasawa amefanya siku ambayo Mwenyezi Mungu anahukumu na wewe unasikia hukumu, alafu unafanya maasi siku hii.
Kwa ushirikiano wa pamoja tutafaulu na tutafikia katika lengo alilolieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Pia swala la uaminifu na uadilifu likahimizwa kwa watumishi wa umma, huku wakiunga mkono serikali inayopambana na maovu.
Kutokana na moyo ambao alionao na nia alionayo, anataka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Watanzania baadaye wawe na maisha mazuri.
Na sisi tunasema tunaunga mkono dhana ya kutumbuliwa wale watumishi wote wanaokuwa wazembe, wanaotaka kuendesha ofisi zao kwa misingi ya kulaji rushwa, uonevu, kutotenda haki kwa wananchi wa Tanzania na wengine wote ambao wanahitaji huduma kutoka kwao.
Sikukuu ya Eid al-Haji haikamiliki pasipo kuchinja. Hivyo katika kulitukuza jina la Allah, waumini wa dini ya Kiislamu katika maeneo mbalimbali mjini Kigoma wametekeleza ibada hiyo, huku usimamizi wa haki ukihimizwa.
Na sisi wote tunastahili kukaa kwa amani, na amani haiwezi kupatikana kama hakuna haki. Ukifanya dhuluma unazidisha ubaya na Mungu atakulani. Na mfano Yesu alileta amani, lakini kwa sababu dunia ilikuwa haitaki amani, ilimkamata ikamtia msalabani. Amani sisi wote tukithaminiana kwamba tunayo haki mbele ya Mungu, sisi wote ardhi hii tuitumie kwa haki, basi amani itapatikana. Muislamu hawezi kuleta amani peke yake bila ushirikiano na wengine.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.